Wanadamu tumeumbwa shida na matatizo katika maisha yetu. Tunapambana sana ili mradi kujikwamua katika maisha. Tuishi maisha yenye ndoto, maisha ambayo tulitamani siku moja kuwa. Lakini sababu zinakuja kwamba sisi binadamu ni waoga sana katika kupoteza. Tunatamani kila siku iwepo ndio tu na si hapana. Na hayo bado si maisha. Lakini mara nyingine sisi binadamu tunafeli kwa kuamini watu wasiokuwa sahihi katika maisha yetu. Kuna sababu nataka nikwambie kwamba sikiliza simulizi hii mpaka mwisho. Utakuja kuniambia chini ya comment kwamba ni kweli sisi binadamu tunabadilika sana. Tunabadilika kulingana na vipato, tunabadilika kulingana na muda. Sisi ndo binadamu. Twende nisikilize mpaka mwisho. Kwa majina naitwa Harriet Bernard. Ni mtoto wa pekee katika familia ya mzee Bernard ambaye nilibahatika kulelewa na wazazi wangu wote wawili. Nakumbuka siku moja majira ya usiku, mamangu alinifuata chumbani kwangu na kuniambia maneno ambayo mpaka leo hii moyo wangu unajilaumu sana. Moyo wangu unafadhaika ni kwa nini sikuyasikiliza maneno yale. Asiyesikia la mkuu kweli huvunjika guu.
Mwanangu Harriet, sasa hivi ushakuwa binti mkubwa sana. Nina imani unajielewa mwanangu. Nakuomba tafadhali, nakuomba binti yangu, jiepushe na tamaa za mwili, sawa binti yangu? Najua wanaume ni wengi sana, ila wengi wao ni waongo. Hivyo basi mwanangu, kuwa makini sana. Usimwamini mtu yoyote. Usimwamini kwa maneno yake mpaka jidhihirishe kwa matendo yake. Sawa? Ndiyo mama, nimekuelewa na nitakuwa makini sana.
Basi mamangu aliniaga usiku huo.
Ulale salama mamangu. Aya, na kwako pia.
Asubuhi na mapema niliamka na kuaga naenda chuo. Kwani nilikuwa naishi hosteli. Nilikuwa nikisoma mwaka wa pili sasa. Nakumbuka siku zilivyozidi kwenda, niliweza kupata mchumba ambaye aliniahidi kunioa. Hivyo basi nilimtaka mpaka aje nyumbani kwetu ajitambulishe kwanza. Lakini yeye alinitaka nisubiri kwanza, maana ilikuwa ni mapema sana. Nakumbuka siku hiyo usiku tuligombana sana kwa sababu niligoma kumpatia haki yake kama mwanaume. Hakika nilijisikia vibaya sana. Lakini niliamua kwenda kuchukua ushauri kwa watu wengine. Nakumbuka marafiki zangu wengi walinicheka sana na kuniambia kwamba mimi nakuwa kama mshamba kushiriki tendo la ndoa na mchumba wangu. Hakika nilijisikia vibaya sana. Nakumbuka nilimfuata mama anipe ushauri, akaniambia,
usije ukafanya chochote kile kabla ya ndoa mwanangu.
Basi na mimi nikaenda kumweleza mpenzi wangu, na akaniambia amekubali hivyo, atanisubiri mpaka siku ya ndoa yetu itimie. Hatimaye kipindi cha likizo kilikuwa kimefika. Hivyo basi mpenzi wangu jioni akaniomba niende nyumbani kwake nikamtembelee. Mwanzoni niligoma, ila yeye akanitoa hofu kwa kuwa hatutafanya jambo lolote baya. La haula. Kweli moyo wa mtu kichaka. Aya bwana. Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, siku ya weekend. Niliamua kwenda kwake nikamtembelee. Nilifika salama siku hiyo, hakika tulipiga story kadhaa na kula pamoja jioni. Basi ndipo majira hayo hayo ya jioni nikamwambia kwamba nataka kurudi hosteli kwangu. Lakini akanilazimisha nibaki pale pale kwa madai ya kwamba amenimisi sana. Najuta kumwamini John. Da, msikilizaji, mapenzi upofu. Sikuwa na ujanja zaidi ya kukubali kubaki hapo kwa siku hiyo. Nilibaki nyumbani kwa John kwani nilishamwamini kabisa kuwa yeye ndo mume wangu mtarajiwa. Hivyo basi asingeweza kunifanya chochote kile kibaya. Na kumbe sikujua kitu gani ambacho alikipanga kwangu. Hakika moyo wa mtu ni kichaka sana. Usiku uliingia naye akanitaka nilale kitandani, alafu yeye akalala katika kiti. Ila mimi nikaona sio vyema na si utu kabisa. Nikamwomba aje tulale wote kitandani, kwani mimi nigeukie upande mwingine naye mwenyewe upande mwingine. Ikibidi tulale style ya mzungu wanne. La haula.
Na kumbe sikujua kama ni makosa kwangu. Mara ghafla usiku sana nikastuka, mpenzi wangu alikuwa akihangaika sana, akidai kwamba tumbo linamuuma sana na dawa yake eti ni mimi. Mwanzoni niligoma, lakini akazidi kunilazimisha. Alinilazimisha nikajikuta nimeshiriki naye tendo ambalo nilipigwa marufuku na mama yangu. Hakika nilimchukia sana John kwa kitu ambacho alikifanya kwangu. Lakini alizidi kuniomba msamaha na kudai kwamba atazidi kunipenda mpaka mwisho wa dunia. Asubuhi na mapema kulipopambazuka niliamka mapema sana. Niliamka alfajiri ili kuwahi hosteli nikapumzike, ili nikajiandaa kwenda chuo wiki ijayo. Lakini cha kushangaza mwili wangu haukuwa na nguvu kabisa, kwani ulikuwa ukiuma sana. Hivyo basi nikashindwa hata kuoga, nikaamua nimwamshe mpenzi wangu John ili aweze kunisaidia hata kujiandaa. Lakini cha ajabu nilipomwamsha alinijibu kwamba niache nilale kwanza, nijue nimechoka sana. Nimechoka kweli tena.
Umechoka kwa kazi gani John? Lakini John, mbona unifanyia hivi?
Sikiliza kwanza. Sasa wewe haujui kwamba tulichokifanya jana usiku. Hakika nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya kuna mtu alinilazimisha alafu leo ana habari na mimi. Hanikubali tena. Nikaamua nijikaze na kujiandaa kuondoka. Nakumbuka niliondoka hata kabla ya kumwaga. Siku zilizidi kwenda na hatimaye chuo nikarejea. Na tena nakumbuka siku zilivyoenda, mapenzi na John nikaona yanazidi kupungua kabisa kwangu. John alibadilika sana. Hakuwa kama yule John wa mwanzo, John ambaye nilimzoea kwa kipindi hicho. Lakini John wa kipindi hicho alikuwa ni mwingine kabisa, kwani hakunijali kabisa kama mwanzo. Hata text zilipungua kwangu. Hata neno kukupenda lilipungua. Alikuwa haniambii kabisa kama mwanzo. Hakika nilijiona kama nimefanya makosa sana kwake. Nilifanya kosa kubwa sana kumwaminisha kumpatia mwili wangu. Nikaamua nimuulize,
John, kwani kuna kitu ambacho nimefanya kwako? Basi nakuomba nisamehe tuweze kurudi kama mwanzo.
Nisikilize nikwambie. Sasa hivi niko busy sana. Nipo busy sana na kazi, Harriet.
John, leo hii wewe ndo kusema hivyo? Upo busy na kazi kweli John?
Nakumbuka siku hiyo niliwahi kurudi hosteli, kwani nilikosa raha kabisa kwa majibu ambayo John alinipatia. Hakika kwa John yule niliyemzoea toka mwanzo. Kwa sasa John huyu alibadilika sana. Hata meseji za kunitumia mara kwa mara zilipungua kabisa. Majina mazuri ya kimapenzi, majina mazuri ya kunishawishi yalipungua kabisa na kukata mazima. Sijui ni kwa nini aliwaza, lakini alikuwa ananiita jina langu tu pekee. Nakumbuka siku moja nilikaa kujiuliza nimekosea nini kwake. Nini ambalo kosa langu kwake John? Ama kosa langu ni kumwamini kwa yeye ndio mume wangu mtarajiwa. Hakika nilijihisi vibaya sana. Yaani kumpenda mtu ambaye hana hisia na wewe tena. Niliumia sana. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya mchana ndipo ambapo nilipoamua kumjulia hali mpenzi wangu ili nijue anaendeleaje. Cha kushangaza hakuna siku ambayo niliumia sana kama hiyo. Kwani niliamua kumpigia simu baada ya kimya kingi, pasipo hata kujibu teksti zangu. Basi ndipo simu ikawa imesikika. Mara punde John akapokea simu yangu. Hello. Nani mwenzangu?
John. Leo hakuniuliza mimi nani kweli?
Bwana sikiliza. Jitambulishe, maana mimi hii simu namba zote zilifutikaga. Zote kabisa zilifutika, naanza upya sasa. Kwa hiyo mtu akijitambulisha ndipo na save simu hii.
Kwa hiyo hata namba ya mpenzi wako ulishafuta. Haukuishika hata kichwani kweli?
Mara ghafla simu ya upande wa pili ilikatwa. Hakika nilijihisi vibaya sana. Sio mchezo kabisa. Nikaamua sasa niende kwa rafiki yangu Maria anipe ushauri. Nilifika kwa rafiki yangu na mkuta akiwa anajiandaa kwenda kupata chakula cha mchana. Niliamua kumuita.
Mary, Maria, mambo? Ah, jamani, hi Reti. Poa, mzima wewe? Ah, mimi mzima tu shogangu, ila sio sana. Ni Nini tena tatizo shoga? Niambie mami. Ah, we acha tu. Yaani sasa hivi John kabadilika sana, sio kama yule John wa mwanzo. Kwa hiyo bado anarudia tena kufanya makosa tu. Ah, we acha tu Maria. Ila mbona mwanzoni hakuwa hivi? Yaani Maria acha tu. Toka uone mwili wangu ndo kaanza kubadilika. Pole sana shoga yangu. Pole mami. Wanaume ndivyo walivyo. Yaani inabidi usimwamini sana. Au kama vipi mwachie aende. Sawa, mwache tu mamangu. We Maria wewe. Kumwacha? Hapana, mimi nashindwa. Yaani tatizo nampenda sana. Aya, kama umwache sawa. Mimi ngoja niende kupata msosi kwanza. Twende basi. Au wewe? Hapana bwana Mary. Wewe nenda tu. Mimi hata njaa unadhani naisikia? Hata sina.
Niliamua kurudi hosteli, kwani akili yangu haikuwa sawa. Asubuhi na mapema niliwahi kuamka ili niende kwa mpenzi wangu John kumtembelea. Nakumbuka nilifika mapema sana nikagonga mlango wake. Lakini ghafla nilipata mshtuko, kwani aliyekuja kunifungulia hakuwa ni John, bali alikuwa ni mwanamke wa makamo kama mimi.
Karibu dada, nikusaidie nini? John nimemkuta? Ah, hapana, katoka. Vipi, kwani we nani? Mimi ni mpenzi wake. Eti mpenzi wake? Basi mimi mke wake. Kama ulivyokuwa haujui, mimi ndo wife material. Unasema wewe ni mwanamke wake? Yeah, Mimi ni wife material. Kama amekudanganya hana mtu, basi yule ni mwongo. Okay, sawa. Nashukuru dadangu, kwa heri.
Da, ni kwa nini mimi tu? Au kosa langu John ni kukupenda? Kwa nini hukuniambia toka mwanzo John? Eti mpenzi wangu. Kama kweli ulikuwa umeoa, ungenithibitishia tu. Niliamua kurudi hostel kwani tayari nilikuwa siko sawa kabisa hata kidogo. Lakini ghafla usiku ulipofika nilihisi hali tofauti sana katika mwili wangu. Mwili ulikuwa umekosa nguvu kabisa. Nikapanga kesho ikifika niweze kwenda hospitali nikacheke afya kwanza. Asubuhi na mapema ilifika nikawa nimeenda kupima hospitali. Lakini nilihisi kuzimia baada ya majibu ya daktari kutoka. Harriet. Majibu yanaonyesha kwamba uko positive na pia una ujauzito pamoja na maambukizi ya ukimwi.
Unasema nini? Ha? Oh my God.
Hakika niliishiwa nguvu zaidi na kujikuta napoteza nuru tena. Nisijue nini kiliendelea maana nilipoteza fahamu kabisa. Nakumbuka nilikuja kupata fahamu mida ya jioni kabisa, kwani hata mwili wangu haukuwa na nguvu kabisa kwa majibu alionipa dokta. Yalinimaliza kabisa msikilizaji.
Eti mimi kweli nimeathirika?
Nilijiuliza swali ambalo sikujua hata nani ambaye atanijibu kwa muda huo. Daktari alikuja kunijulia hali ili ajue naendeleaje na aweze kunipa maelekezo mengine yanayofuata. Harriet, unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri tu. Lakini dokta, kama kweli mimi ni mjamzito, alafu kibaya zaidi nina virusi vya ukimwi. Ni kweli dokta?
Nililia sana kuona naenda kufa. Nililia kuliona kaburi mbele za siku zangu za usoni. Siku si nyingi pasipo wazazi wangu kupata mafanikio yangu na kwenda kupumzika. Harriet, daktari aliniita na kuniambia kwamba inabidi usikate tamaa, kwani kupata ukimwi sio mwisho wa maisha yako, tambua hilo.
Hata kama dokta, nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani?
Inabidi sasa uanze kula vizuri ili mwili wako upate nguvu zaidi, na pia sikiliza maelekezo utakayokuwa unapewa na madaktari wengine. Sawa?
Sawa daktari, nimekuelewa. Nitafuata maelekezo ambayo nitaambiwa.
Baada ya kurudi kutoka hospitali, ilibidi kwanza nimpatie taarifa mpenzi wangu Johnny ili aweze kujua kuwa kwa sasa mimi ni mjamzito, lakini pia nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nilifika hosteli mapema sana. Nilichukua simu yangu nikampigia John. Simu yake iliita pasipo kupokelewa. Kiukweli niliumia sana. Niliumia sana sana moyoni. Nilibaki najiuliza maswali ambayo sikujua nani atakayejibu kwa muda huo.
Hivi ni kwa nini John hakuniambia toka mwanzo kuwa yeye ni mwathirika? Na kwa nini hakuniambia kuwa ameoa?
Hakika nililia sana nakumbuka. Na ndipo nilipoamua kuchukua simu yangu na kumcheki tena, kama atapokea basi kwa bahati. Lakini wakati huo alipokea simu, lakini aliniambia maneno ambayo mpaka leo hii yananiumiza sana. Yananiumiza sana maneno ya John. Hello. Hello, nazungumza na nani?
Johnny. Kwa hiyo umeshanisahau mimi ni nani kweli?
Dada, unaweza kunikumbusha tu maana nina mambo mengi sana kufanya.
Okay. Mimi ni mpenzi wako Harriet. Najua haunipendi lakini tambua kwamba kwa sasa mimi ni mjamzito pia.
Oh, kumbe wewe. Okay, niambie pia nini?
Na pia nina maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Unasema wewe nini eti?
Nina maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Usinichekeshe kwanza. Kama ulikuwa haujui, mimi nimeathirika toka muda mrefu sana. Na nilikuwa nataka kulipa kisasi kwa mwanamke yeyote yule atakayejitokeza mbele yangu. Lakini nakushukuru sana wewe umeupata. Nashukuru sana.
Unasema nini Johnny? Kwa umenipa kwa makusudi, si ndio? Ndio maana ulikuwa hutaki kunitambulisha kwenu. Kwa kuwa ulikuwa hauna malengo na mimi. John. John. Nakuchukia. Nakuchukia Johnny. Najuta kukuamini. Okay, sawa. Vipi kuhusu hii mimba John?
Sikia Harriet, nikwambie. Kwa sasa mimi sina mpango wa kuoa na wala sina mpango wa kulea mimba. Upo. Kwa hiyo nenda tu. Ila cha muhimu usisahau kula vizuri, fanya mazoezi, punguza mawazo ili mwili wako upate afya njema. Okay, kwa heri. Ni kwa nini mimi? Kosa langu kumpenda Johnny. Kosa langu kukupenda wewe usinipenda John. Kwa nini hukuniambia ukweli Johnny kama ulikuwa hauna malengo na mimi? Asante sana John. Asante babangu. Siku zilizidi kusonga na huku nikiwa naenda hospitali kupewa ushauri na sana daktari. Lakini hata hivyo afya yangu ilizofika sana. Kwani sikuwa kama Harriet yule wa mwanzo. Wa sasa alikuwa amepoteza nuru. Kwani hata chuo sikuendelea tena. Niliamua kuacha kabisa, kwani nilikosa muonekano mzuri wa wanafunzi. Asubuhi na mapema alikuja rafiki yangu Maria. Maria ambaye nilikuwa nikisoma naye chuo. Alikuja kunitembelea na kunijulia hali, kwani toka niache chuo tulikuwa bado hatujaonana. Nakumbuka alifika hospitali kwangu mapema sana na kubaki kunishangaa. Niliisha sana. Hata ule urembo wangu wa mwanzo haukuwepo tena.
Harriet mami, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu, japo sio sana. Maria rafiki yangu, kwani kwa sasa naona kabisa sina thamani tena kuishi duniani? Hapana, usiseme hivyo. Jua kuwa ukimwi sio mwisho wa maisha, Harriet. Wewe kwa sasa inabidi ujali tu afya yako zaidi. Wewe kama mama mtarajiwa. Da. Maria. Okay, sawa, nimekuelewa. Vipi lakini wazazi wanafahamu haya yote? Hapana, kiukweli hawafahamu, naogopa kabisa takuambia maana naona aibu. Naona aibu Maria. Usifanye hivyo. Inabidi uambie na wao waweze kujua. Wapate nini cha kukusaidia. Sawa. Basi sawa, nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako Maria. Kesho mapema nitaenda.
Basi siku iliyofuata nikajiandaa kwenda mapema sana kwa wazazi wangu ambao walikuwa wanaishi hapa hapa Dar es Salaam. Lakini nilistuka baada ya kukuta hali tofauti nyumbani wanapoishi wazazi wangu. Kwani nilimkuta mama peke yake, na ilikuwa sio kawaida yake abaki mwenyewe nyumbani. Nilimwona mama akiwa nje anafanya usafi, na mimi nikasogea kumsalimia mamangu.
Shikamoo mama, habari za hapa?
Lakini aliponiona alistuka sana na kuja kunikimbilia.
Mwanangu, ni wewe kweli? Ni mimi mwanao Harriet mama.
Na huku nikijizuia nisitoe machozi, kwani nilikuwa nimebadilika sana. Sikuwa kama yule Harriet wa mwanzo. Sikuwa Harriet yule aliyekuwa mrembo wa kuvutia sana kwa watu. Kwa kila aina ya mwanaume akiniona, alikuwa akitamani kuwa na mimi wa kipindi hicho. Si mimi sasa wa leo.
Mwanangu, umepata nini jamani?
Nilishindwa kujizuia tena, kwani swali la mama liliniumiza kabisa mpaka nikajikuta natoa machozi.
Usilie binti yangu. Shukuru Mungu umefika salama nyumbani kwenu. Mshukuru Mungu mpaka hapo ulipofika. Hebu twende mwanangu ukapumzike. Na utuambie umepatwa na nini mwanangu. Sawa mama, nimekuelewa.
Kiukweli nilikuwa naona fedheha sana kuendelea kuishi duniani, kwani niliona kabisa kama dunia imenilemea. Nafsi ilistuka sana. Niliingia ndani na mama yangu na huku nikiwa sina furaha tena kuishi duniani.
Harriet mwanangu. Abe mama, najua unawaza sana tutakupokeaje ama tutapokea vipi maelezo utakayotuambia wazazi wako. Lakini nikutoe hofu mwanangu. Niambie umepatwa na nini, mbona kama upo hivi? Mama, nisamee mamangu, sikukusudia hata kidogo. Ni Johnny mama. Johnny? Ndiyo mama, Johnny amenipatia ujauzito. Kwa hiyo kwa sasa wewe ni mjamzito Harriet? Mama, nisamee. Ila pia mimi mama ni mwathirika. Oh Mungu wangu. Nisamee sana mamangu, nipo chini ya miguu yako. Mama, Johnny alinilazimisha mama, nisamee tafadhali. Baba sijue. Mwanangu Harriet, umekosa nini nyumbani hapa? Hata kama sisi sio matajiri mwanangu, tunakupa mahitaji yote mwanetu. Lakini mbona nilikwambia usikubali kumwamini mtu yoyote mpaka ajiaminishe kwa vitendo mwanangu. Ona sasa, ona mwanangu nini.
Nakumbuka mama yangu aliumia sana. Aliumia sana. Aliumia kama mzazi, hata mimi niliumia pia. Nilitamani hata nichukue kisu kabisa nikajiue mbali. Baba aliweza kurejea nyumbani hapo jioni na kuweza kunikuta mimi mahali pale. Hakika hata yeye pia alinishangaa sana kuniona vile. Ah, Harriet, hujambo?
Sijambo baba, shikamoo.
Nilimsalimia nikiwa na aibu kabisa kumtazama. Nilikuwa nikitazama chini tu msikilizaji. Vipi? Mbona kama hauna furaha? Nini shida?
Nisamehe baba.
Nikusamehe nini? Mbona hujakosa kitu mwanangu?
Baba, mimi ni
Mara mama aliweza kufika sehemu tulikopo mimi na baba kwa wakati huo. Akamtaka baba aingie ndani wazungumze.
Baba Harriet, mwanao kaja leo hapa asubuhi na kunieleza kwa yeye ni mjamzito.
Unasema kweli Harriet?
Ndiyo baba, nisamehe, sio kosa langu baba.
Mama Harriet, kwa nini hukukana mwanao? Umwelimishe madhara kufanya tendo kabla muda. Kwa nini lakini?
Baba Harriet, wakati huu sio kulaumiana. Inabidi tukae tujue tunamsaidiaje binti yetu. Tujue kitu gani ambacho tunafanya baba Harriet. Lakini pia hata hivyo mwanetu ni mwathirika. Ana virusi vya ukimwi Harriet.
Mwanangu Harriet, ni nini hiki? Mbona kama ni mikosi inaongezeka katika familia hii jamani? Aya, vipi sasa? Chuo hauendi tena?
Nimefukuzwa baba. Kwani sikwenda miezi chuo.
Nisameheni wazazi wangu.
Lakini vipi na huyo John yuko wapi sasa?
Mama na baba, nisameheni sana. Najua mlinipenda na mlitaka baadaye nije kuwa mtoto mwema, lakini ukweli ni kuwa John alikuwa ni mume wa mtu mama. Mungu wangu we. Aibu gani hii Harriet? Lakini wanasema hivyo hivyo kwamba mtoto akikunyea hauwezi kukata mkono. Yabidi tu tukutunze mwanetu, shida nini tena? Tushazizoea shida, tutafanyaje?
Sasa hapa itabidi tuende kwa John ili atuambie ni kwa nini hakukwambia ukweli toka muda. Kwa nini hajashiriki kulea mimba? Kwa nini? Sasa lazima atailea hii mimba. Hii sio sawa. Subiri.
Sawa baba, nimekuelewa. Tutaenda kesho.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo tulipanga mimi na wazazi wangu kwenda nyumbani anapoishi John ili waweze kujua ni nini hatima maisha yangu. La haula. Tulifika mapema sana siku hiyo. Lakini nilistuka zaidi kukuta nyumbani anapoishi John kuna watu wengi sana. Na wengi wao walikuwa katika sura za huzuni sana. Bila shaka kulikuwa kuna msiba ambao toka muda uko pale. Sikujua ni nani ambaye alikuwa amefariki. Na ndipo baba akasogea kidogo, akamuuliza mtu ambaye alikuwepo pale. Samahani kaka, samahani sana. Naam, naam mzee wangu. Vipi kuna msiba? Na naona mazingira haya ni kama kuna msiba. Nani ambaye amefariki hapa? Da. Tunafadhaika sana. Ni kijana mmoja hivi anaitwa John amefariki leo hii. Nilikuja kustuka katika mida ya jioni kabisa. Kwani toka nipoteze fahamu nilikuwa sijajua kabisa nini ambacho kiliendelea pale nyumbani kwa John. Hivyo niliamua kumuita mama yangu ili nimuulize kitu gani ambacho kiliendelea tena. Lakini cha kushangaza, nilipojaribu kunyanyuka nilishindwa. Mpaka wazo liliponijia kwamba niangalie nini tatizo, mpaka nikashindwa kunyanyuka. Mungu wangu. Kumbe nilikuwa hospitalini. Nimekuja kufanya nini hapa? Na je, John yuko wapi? Vipi kuhusu mama pamoja na baba nao wako wapi? Nilishindwa kuyazuia machozi katika mboni za macho yangu. Nililia sana mpaka pale dokta alipokuja, huku akiwa ameongozana na wazazi wangu. Harriet, pole sana kwa kilichokukuta, ila kwa sasa unaendelea vizuri tu na sio muda utaruhusiwa kwenda nyumbani. Mpaka pale dawa hii uliowekewa iweze kuisha na ndipo utarejea nyumbani. Sawa?
Dokta, kwani mimi naumwa? Na vipi kuhusu ukimwi, nitaishi nao maisha yangu yote?
Machozi yalinitoka katika macho yangu mpaka mama yangu akachukua nafasi ya kunibembeleza.
Mwanangu, usijali, wazazi wako bado tupo na wewe. Kaa ukijua kuwa ukimwi sio mwisho wa maisha yako.
Kweli kabisa. Kwa sasa wewe itabidi tu uzingatie afya yako na ya mtoto wako tumboni, sawa? Dokta alitoka na kutuacha mimi na wazazi wangu.
Hivi mama, John imefanikiwa kuzungumza naye? Mama, mbona kama unalia nijibu basi. Maana nataka nijue nini hatima yangu mama. Nijue hatima mtoto wangu pia mama. Mwanangu Harriet, pole sana. Kwa sasa John hatunaye tena. Unasema nini mama? Kwa hiyo John amefariki? Kwa maana hiyo hawezi kurudi tena duniani mama. Kwa nini sasa? Kwa nini mimi tu mama?
Harriet mwanangu, mimi baba yako na mama yako bado tunakupenda sana. Hivyo sijihisi vibaya. Bado tuko na wewe, sawa?
Mama na baba, kama John kafariki na ukimwi, na mimi nitakufa pia. Sio muda mama. Naomba siku nikifa basi mtoto huyu akizaliwa mumfundishe ajikinge mapema.
Usiseme hivyo mwanangu. Hautakufa bali utaishi.
Harriet, wazazi wako tunakupenda sana. Hilo ni jaribu tu. Ni jaribu kama majaribu mengine. Kuna muda ataisha na yatapita mwanangu. Nakumbuka siku hiyo wazazi wangu walinisubiri mpaka nilipomaliza. Tulirudi wote nyumbani. Hakika nilibadilika sana, kwani nilizidi kukonda siku hadi siku. Urembo wangu ulipotea kabisa. Maana kila nikikaa taswira ya John ilikuwa ikinijia kichwani kwangu. Hakika najuta kumwamini John. Najuta kumwamini tena. Ni kwa nini niliruhusu kumwamini mapema sana? Ingawa hata nyumbani kwetu alikuwa hatambuliki. Najuta mimi Harriet, najuta sana. Ona sasa, mtoto atakuwa hana baba. Kwa nini yote nikute mimi tu? Au kwa mimi mwenyewe ni dhambi? E Mwenyezi Mungu. Nakumbuka nilikuwa sina furaha tena. Nilikuwa sina amani ya kuishi duniani, kwani nilikuwa najua kabisa siku sio nyingi za mimi kuishi. Nitakufa tu kama John alivyokufa. Mtu ambaye nilitokea kumwamini kabisa kama mume wangu mtarajiwa. Leo hii ameniachia majonzi kiasi hichi. Na tena nikiwa sina mbele wala nyuma. Kibaya zaidi kaniacha na maambukizi ya ukimwi. Da.
Sitakusamehe huko ulipo. Najua unapata hukumu yako sasa, lakini sitakusamehe huko ulipo hakika tena.
Siku zilizidi kwenda na hatimaye afya yangu ikawa inazidi kuimarika siku hadi siku. Kwani wazazi wangu walinipa moyo sana kwamba nisikate tamaa, nimtegemee Mungu katika kila jambo. Nikaamua kusahau ya nyuma yote ili nigange yajayo. Nakumbuka msikilizaji, siku zilizidi kwenda na hatimaye siku ya kujifungua zikafika. Na mimi Mungu akanijalia mtoto wa kike. Hakika ilikuwa ni furaha sana kwangu, kwani mtoto alikuwa hana maambukizi ya ukimwi.
Hongera sana mwanangu. Sasa itabidi uwe mama bora sana kwa mwanao, kama nilivyokuwa mimi mama yako. Na usisahau ya nyuma, hata kama amekuumiza, sawa? Sawa Harriet? Nimekuelewa mamangu.
Kwani toka siku hiyo maisha yangu yakabadilika sana. Sikuwa Harriet wa huzuni tena. Wa sasa nilikuwa ni mwanamke imara kabisa. Naweza kuwa strong kwa kila jambo. Na pia afya yangu ipo vizuri kabisa, nazidi kumtegemea Mungu. Maisha yangu yote sasa nimerudi tena kusoma. Na Mungu akanibariki nikapata kazi. Na sasa nipo Benki ya Tanzania nikifanya kazi. Hakika Mungu ni mwema sana. Mungu ni mweza wa yote. Ukimtegemea yeye kamwe hautapotea. Msikilizaji, tumefika mwisho wa simulizi yetu. Simulizi yetu nzuri iliyotungwa na mtunzi wetu Vestina Mlandali. Mimi naitwa Elnadi Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official_l9_tz. Lakini kwa mpenzi wa TikTok embo ni follow natumia Elnadi Fantastic. Lakini kwa wewe mshabiki ambao unahitaji kujiunga na grupu letu la WhatsApp, basi jaza namba hizi hapa za WhatsApp only. Jumlisha 966 5 61 62 10 89. Haya bwana, usikose tu kusubscribe Mengi Simulizi ili ukapate kusikiliza simulizi zijazo pasipo hata shida yoyote. Cha kufanya bonyeza tu alama ya kengele ili kila simulizi tutakapotoa basi zikufikie popote pale ulipo. Haya.